Kwa hiyo lengo kubwa la mkutano huu ni kuweza kubadilishana uzoefu na kuweza kukaa pamoja, kuweza kuangalia kwamba kutokana na changamoto mbalimbali katika utoaji wa huduma ya elimu jumuishi ni mikakati gani tunaweza kukaa kwa pamoja tukakubaliana. Kwa hiyo kuna taasisi ambazo zinafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano Light for the World tunafanya kazi katika kuwasaidia watoto wenye changamoto ya kuona. Lakini kuna watu wengine ambao nao au mashirika mengine ambayo yanafanya kazi katika maeneo mengine. Kwa hiyo unakuta kwamba tukikaa kwa pamoja inatupa fursa ya kuweza kuangalia kwamba kila taasisi inafanya kazi gani na kitu gani unaweza ukakichukua kutoka kwenye taasisi moja ukajaribu kuweza kukifanyia kazi. Lakini jambo lingine ambalo linatukusanyika hapa, linatufanya tukusanyike hapa ni kwamba ukimwangalia mtoto mwenye ulemavu anahitaji huduma nyingi ambazo hizo huduma haziwezi zikatolewa na mdau mmoja. Kwa hiyo mkusanyiko huu unatupa fursa ya kuweza kuangalia sisi na wadau wengine au sisi kama wadau katika eneo hili la elimu tunaweza kufanya vipi ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kutumia rasilimali ambazo ni chache. Ukiangalia yale malengo ya maendeleo, lengo namba 17 linazungumzia partnership, linazungumzia umuhimu wa wadau mbalimbali kuweza kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kutimiza malengo mbalimbali. Kwa hiyo mkutano huu ni moja ya yale mambo ambayo yanasaidia ili kuweza kulifanikisha ile lengo la kuweza kufanya kazi pamoja la partnership.
Mkurugenzi, kwa mmesema hapo kwamba mnataka yani lengo kwa kuhakikisha watu wenye ulemavu watoto wenye ulemavu wanaendelea na masomo.
Watoto.
Je, kuna vitu gani ambavyo vina mpaka mmesema kuendelea, inaonekana kwamba kuna vitu vinawakwamisha, labda wanakatisha masomo. Wanakatisha masomo na kukatisha kwao kunatokana na nini? Na unaweza kutuambia labda hata kama takwimu, asilimia ngapi labda watoto wanakatisha masomo kutokana na changamoto zinazotokana na ulemavu wao?
Ya, kwa hiyo labda nizungumze kwa upande watoto wenye changamoto ya kuona. Ukienda kwenye jamii kule utakuta kwamba kuna watoto wengi wana matatizo ya macho. Wengine hawaoni kabisa au wengine wana uoni hafifu. Sasa hawa watoto unaweza ukawakuta kwenye jamii, lakini hawa watoto wanatakiwa waende shule. Kwa hiyo ili aweze kwenda shule, maana yake huyu mtoto lazima uweze kuangalia changamoto yake. Kwa mfano kama ana changamoto ya kutokuona, unajaribu kumtolea huduma na kuangalia, je, hii changamoto ya kutokuona kwamba inaweza ikatatuliwa kwa namna gani? Inaweza ikawa kwamba changamoto yake inaweza kutatuliwa, anaweza kuwa haoni lakini akifanyiwa operation au upasuaji akaweza kuona. Tunasema tunamrudishia uwezo wake wa kuona tena. Sasa mtoto kama huyo ukimrudishia uwezo wake wa kuona tena, maana yake anaweza akaendelea na masomo. Lakini kuna watoto wengine ambao wako kule shuleni kwa mfano wanasoma, wengine unakuta kwamba hawaoni vizuri, tunasema wana uoni hafifu. Unaona? Na ili wao waweze kuendelea na masomo yao, maanake wanahitaji usaidizi. Wanahitaji vile vifaa maalum ambavyo vinaweza vikawasaidia. Kwa hiyo sisi hapo tunajaribu kuangalia na kuwasaidia vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kuweza kuwasaidia waweze kuendelea na masomo. Kwa maana hiyo kwamba sasa tunafanya kazi pamoja kwa kupitia hawa tunaowaita walimu tembelezi ambao ndio kazi yao kubwa, kuweza kuwasaidia hawa watoto katika yale maeneo yao katika mashule. Kwa hiyo hawa walimu tembelezi maana yake wanafanya kazi kwa pamoja na walimu wakuu na walimu waliopo pale ili kuweza kuwasaidia hawa watoto waweze kuendelea na masomo. Wakati mwingine inawezekana huyu mtoto anakaa nyuma ya darasa, lakini kumbe akikaa mbele akapewa na vifaa vya kumsaidia anaweza akaendelea vizuri na masomo. Kwa hiyo nilivyosema, kulingana na huduma ambayo sisi tunafanya, tumefanya kazi kwa miaka 5. Na kitu ambacho tumeona kwamba katika sehemu ambazo miradi yetu inatekelezwa, 70% ya wale watoto ambao wanakaa kwa ajili ya kufanya mtihani wa darasa la 7 wanakwenda sekondari. Kwa hiyo unakuta jinsi gani sisi tunawasaidia waweze kuendelea. Sasa kwa miaka hii 5, kwa hiyo tumekuwa tunaangalia katika elimu ya msingi. Lakini katika miaka 5 ijayo tutaenda katika elimu ya sekondari, kwa sababu kama umemsaidia mtu ameenda sekondari, sasa inakuwaje? Sinabidi tena uweze kumsaidia. Kwa hiyo kwa kifupi nizungumze hivi. Kwa sasa hadi sasa watoto ambao wako kwenye mradi ni kama watoto 311 kwa sasa. Lakini kumbuka kwamba wale watoto unakuta wengine wapya wanakuja, wengine wanaenda sekondari, lakini hadi sasa tuna watoto kama 311.
Kutoka maeneo gani?
Na hao watoto 311 ni kutoka katika mikoa ya Morogoro na Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Swala la inclusive education, tuzungumzie tu swala la jumuishi, tuseme tu inclusion. Inclusion ni changamoto ambayo iko katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kwamba ili kuhakikisha kwamba watu wote wanapata huduma, hata serikali ukisoma sera mbalimbali zinazungumzia juu ya inclusion katika sekta mbalimbali, katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, unaona. Kwa hiyo unakuta kwamba katika sekta ya elimu unakuta kwamba wakati mwingine unakuta kwamba wale watoto ambao wana changamoto za ulemavu hawapati hiyo fursa. Kwa hiyo kwa sababu tumeweka mkazo na serikali imeweka mkazo na kuna mikakati kabisa kwa ajili ya kupromote hiyo elimu jumuishi. Kwa hiyo unakuta kwamba serikali imeweka mkazo katika eneo hilo. Kuna sera kwanza ambazo zinasema kwamba watoto wote hata wale wenye changamoto lazima twende nao. Lakini serikali hii ime train walimu wa elimu maalum ambao wako katika ngazi mbalimbali. Lakini hii serikali pia imetoa miongozo mbalimbali juu ya namna elimu jumuishi inaweza ikatolewa. Lakini tunasema ndio maana tunazungumzia kufanya kazi kwa pamoja. Serikali inahitaji na wadau mbalimbali kama wadau ambao wako pamoja. Tukikaa pamoja kwa hizi rasilimali chache, maana yake tutaweza kumsaidia mtoto aweze kuona, aweze kuendelea na masomo, na tutafikia lile lengo namba 4 ambalo linazungumzia kila mtu aweze kupata elimu, na elimu ambayo ni bora. Maana yake ni pamoja na kumsaidia vifaa ambavyo vitamsaidia mtoto mwenye changamoto ya ulemavu aweze kuendelea na masomo.
Jamii inapaswa kufanya nini? Maanake mnaweza mkakutana, serikali itazame nini mipango jamii yenyewe sasa, ambao ndio inahusika nao watoto wanatoka kwenye familia zao.
Sawa, jamii ina nafasi kubwa sana. Kwanza moja ni kuhakikisha kwamba inasaidia kuwatambua watoto wenye changamoto ya ulemavu. Na nafikiri wote mnafahamu kwamba mara nyingi unakuta hawa watoto wanaachwa nyumbani au wanafungiwa. Kwa hiyo jamii inapaswa kwanza ielewe umuhimu wa hawa watoto, lakini jamii inapaswa kuhamasisha wazazi na familia mbalimbali kuweza kuwaibua hawa watoto ambao wanafungiwa ndani ili waweze kusaidiwa katika nyanja mbalimbali.
Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba bado zipo changamoto za watoto wao kupata elimu vizuri, na kwa maana ya kwamba sasa inabidi tukae pamoja na tushauriane, tuone ni njia zipi bora tunaweza tukazifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kutatua hizo changamoto ambazo zinasababisha watoto wenye ulemavu kutokupata elimu vizuri. Kwa hiyo Light of the Road amekuwa organizer wa mkutano huu na amewalika wadau mbalimbali tukiwemo na sisi SHIVYAWATA ambao ndio tunaosimamia vyama vya watu wenye ulemavu ili kuona kwa pamoja ni mambo yapi ambayo tunaweza tukayachukua na kuyafanyia kazi kupitia kwa wadau wetu, lakini pia kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umesema kuna changamoto nyingi, baadhi ya hizo changamoto ni zipi na nini fanyike sasa?
Baadhi ya changamoto zilizokuwepo ni mara nyingi kuna ukosefu wa walimu wenye taaluma hiyo ya kuwafundisha watoto wenye ulemavu, lakini pia vifaa vya kufundishia vinakuwa ni tatizo. Kwa hiyo vinafanya upatikanaji wa elimu unakuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo sasa tuko katika kuangalia yapi yafanyike ili kuondoa hizo changamoto.